Wanasema kwa sasa wanalazimika kutumia maji ya kuokota, wakimaanisha ni maji ambayo yametuama kwenye vidimbwi yanayotokana na mvua, huku wakidai kuwa kwa muda mrefu suala la maji safi na salama kwao ni kama hadithi. Wakazi hawa wa kijiji cha Naumbu wanapaza sauti kuomba utatuzi wa changamoto hii ya muda mrefu.
Maji tunaenda kuokota, maji ya kuokota tunajua. Unaenda kuokota maji kwa wadudu waliokuwepo mle, kwa kweli usalama inakuwa hamna. Na ukisikia kwamba kipindupindu kimeshuka, basi Naumbu lazima kitatembelea tu.
Nyumbani kule umeacha watoto, ndani hakuna maji. Kama hakuna maji, hata kama ya kuchemsha chai hamna. Unaenda kule unafika kugombana. Maji wapi? Kwa Ismaili Shomari. Mnaenda kwa Ismaili Shomari Naumbu mzima kwa Ismaili. Mnakaa, mnachota maji, mnagombana, mnatukanana, mnasukumana. Watu watatu hawapati maji, ameshagoma. Yaani mnaposikia maji yanatoka, kila mtu bando zake mbili mnakimbilia kule. Kila watu watatu yamekatika.
Lakini toka amechukua MTUWASA, nasema mwaka huu wa 4 kama sikosei au wa 3, hatunywi maji kwa mfasaha. Ndio pana tuvena shangao ntatu limaitatizo. Kwa sababu kama mabomba serikali tangu vanaongoza serikali ya kijiji kwa media ya Chigoma hata kidogo. Ukona ni goma lelo liamba ya niuma. Na matenki huyo yavatumia vanango yo. Lakini toka vanotwala MTUWASA media ya umi.
Imani Semvua ni kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Mtwara, MTUWASA. Anaanza kwa kuomba radhi wakazi wa Naumbu kisha kuwapa kauli ya matumaini juu ya utatuzi wa kero hiyo.
Tuna mradi tunautekeleza, tunaoita mradi wa maji wa Kipokoso. Kwa maana tuna chanzo chetu kipya cha maji cha Kipokoso kinapatikana maeneo hayo ya Mikindani. Chanzo chetu kile kina uwezo wa kuzalisha lita 70,000 kwa saa. Kwa hiyo tunatazamia kwamba tuna uwezo wa kuzalisha lita 1,400,000 kwa masaa 24. Kwa maana yake ule mgao ambao tunaufanya sasa hivi kwa ajili ya kupeleka maji hospitali ya kanda, maana yake maji mengi sasa tutakuwa tunaelekezea kwenye kata yetu hii ya Naumbu.
Mradi wa maji wa Kipokoso unaotekelezwa na MTUWASA unatarajiwa kukamilika mwezi Machi mwaka huu, huku ukitegemewa kumaliza changamoto ya maji Naumbu.
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.